Hapa ni Mkristo lakini anaumwa hapa, kuna kitu kinamchoma hapa. Na mimi nilimagine nilikuwa nimeshikilia tu hivi, nasikilizia tu maumivu, yani kitu kinanichoma kama mkuki, yani nachomwa kama roho inataka kutoka. Basi nikawa nimeshika tu hivi. Basi nikasikia mtumishi wa Mungu amesema kuna mama mmoja Mkristo yuko hapa anaumwa hapa hapa, akashika hapo kwake akasema anaumwa hapa, kama yupo aje. Nikawa nimeenda, akawa ameniombea. Kwa kweli nasikia uzima. Hiyo hali ilikuwa imenitatiza kabisa, nikaona kama nitakufa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna mtumishi mmoja aliniambia kwamba aliona kuna mtu ananichoma mkuki mkali wenye ncha kali, alikuwa ananichoma nao. Akaniambia nikiwa huku huku Kilele, akaniambia nimeonyeshwa na Mungu kuna mtu anakuchoma mkuki. Basi nilipopanda kule juu, mchungaji akaniombea, akaniambia Mungu atapigana na wanaopigana na wewe. Kwa kweli, na kuna watu walikuwa wanapigana na mimi, lakini naamini kupitia mkutano huu hao watu watakuwa wameshindwa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda katika jina la Yesu. Karibu mtu mwingine.